Ikiwa leo ni siku nyingine tena tarehe 4 Oktoba mwaka 2023, nikwambie tu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya We Swahili TV. Kwanza ndo nafuatilia chaneli hii hapa, nikwambie tuna mambo ambayo ni mazuri sana. Of course kwa hii siku ya leo, siku ya Jumatano, nimekuja na story kubwa sana ambayo utaifurahia. Pia sisi hapa huwaga tunatoa stories za wasanii mbalimbali wa hapa Tanzania. So sasa hivi ninakwenda peperusha ile bendera ya burudani, na stori kubwa kwa hii siku ya leo inamhusu Alikiba, na wote tunafahamu Alikiba ni nguli wa hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana na amekuwa akiachia ngoma zake sasa hivi back back, tofauti na hapo zamani. Sasa story ambayo right now inamhusu Alikiba ni kuhusiana na kumwomba talaka mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Amina. Umeona? Sasa Alikiba aliachwa na mke wake Alianora mwaka wa jana, na hata mimi aliniambia yupo single. Huyu ambaye anaitwa The Tanzania Lions ameweza kutusanua hivyo. Amesema kuwa Alikiba ni mtu ambaye ana fake sana maisha mitandaoni, kama watu wataendelea kumwamini ni wao. Siku kadhaa nyuma Alikiba alipofanya moja ya interview alisema kuwa bado yupo na mke wake na tokea wameachana watu watajua kama ambavyo walijua alipoa. Sasa The Tanzania Lioness ametusanua kuwa Alikiba amekuwa akimwambia mwenyewe kuwa kwa sasa yuko single na kuwa anadai talaka kwa mwanamke huyu hapa. Sasa sikiliza video, sikiliza kidogo hapa utaweza kuelewa ni kitu gani ambacho ninakimaanisha. So sio kama nimebahatisha story hii hapa, na hii ni story ambayo iko kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kwamba Alikiba sasa hivi yupo single na mpenzi wake ni kama vile anataka waachane
Mwisho wa siku kila mtu anaweza akawa na opinion yake. Nimepata maswali mengi sana na nilijaribu sana kuclarify kupitia Insta story yangu kuhusu, unajua, the timeline, nani alimtaka nani, ilikuwaje, tukaachanaje, yani hivyo nilijaribu sana kuclarify. Sasa kama watu still wanaendelea na story zao, mi siwezi nikaishi kumplease kila mtu. Lazima nifanye kitakacho nipa amani moyoni na pia nifanye kitu ambacho kitawasaidia watu na jamii, kwa sababu my point ya kuexpose hiyo issue na Ali ilikuwa for hawa watu wakubwa ambao tuna look up to them kuchukua nafasi zao seriously na kuacha hii tabia ya kwa sababu eti mtu ni model ama unajua mtu anahitaji kitu kwako, yani kutumia nafasi yako basically kutake advantage ya wanawake na kuwanyanyasa wanawake. Because kama nilivyosema kwenye Insta story yangu, mimi sio wa kwanza, mimi sio wa pili, mimi sio wa 10. Kuna watu wame speak out kabla yangu, mtu kama Gigy Money, wote tuliongea. So we're all lying. We're all lying. We can't all be lying.
vile. So hii hapa ni story ambayo leo nimeamua nije nikusogezee kwenye mastori ya town. Sasa nikwambie tu kama ni wa kwanza kufuatilia channel hii hapa, shout out sana kwako na endelea kutufuatilia kwa sababu huwaga tunatoa mambo ya moto sana, na huu ndo mwanzo na tunaendelea kuachilia mambo makubwa sana kuhusiana na stories na update za wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania. Leo ni siku ya Jumatano, tarehe 4 Oktoba mwaka 2023. Nikwambie tu endelea kutufuatilia na subscribe hapo, na ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanafuatilia channel hii hapa ya We Swahili TV, na pia unaweza ukabonyeza alama ya kengele hapo chini, basi uwe miongoni mwa wale ambao wanafuatilia zaidi na kupata zile update za mwanzo mwanzo ambazo zinakuwepo ni za moto kiukweli sana. Jina langu mimi wananiita Mastermind TZ, ndivyo ambavyo ninajulikana. Na pia unaweza ukaenda kule kwenye mtandao wa Instagram ukaandika tu We Swahili TV au Elia Daniel, utaweza kupata update zangu ambazo huwaga ninakuwa nikiziachia kila siku. So right now ninakwenda kuishusha ile bendera ya burudani, na natumaini kabisa utakuwepo nafuatilia channel hii hapo kila siku, na kama hivyo nilivyokuambia, Alikiba sasa hivi ni kama vile yupo single na anataka kuachana na mpenzi wake ambaye Amina, na kama vile watakwenda kuachana siku sio nyingi, na jina lake la Instagram anaitwa Alienora. Inasemekana kuwa huyu Alienora mwaka jana alimwacha Alikiba, hatujui sababu ni nini hapo katikati ilikuwaje. Nitakusanua nikipata update zaidi kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, huko kwenye mtandao wa Instagram. Right now nikwambie tu endelea kufuatilia na endelea kutegea sikio lako mpaka mwisho ili uweze kujua story hii hapa kinagobana. Bye bye for now, see you another day.